Una yeye, una yeye, yeye hata milele na milele.
Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Na tumaini kwamba tumesherehekea vyema sherehe za Pasaka, kwamba Kristo amefufuka kweli kweli. Aleluya, aleluya. Kristo ni mshindi, ameshinda mauti, ameishinda dhambi, ameshinda giza. Sasa ni mwanga tu unatawala na furaha inatawala, kwani sisi ambao ni tunamwamini Kristo tunatambua vyema kwamba ametushindia, na hivyo ni kielelezo kwamba sisi tukijitahidi katika safari yetu ya kihujaji hapa duniani tutakuwa pamoja naye katika umilele, katika uzima wa milele. Sasa tuko katika Jumapili ya pili ya kipindi hiki cha Pasaka cha mwaka A. Jumapili iliyopita, yani Pasaka yenyewe ilikuwa ni Jumapili ya kwanza ya Pasaka. Hii ni Jumapili ya pili ya Pasaka. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20 mstari wa 19 hadi wa 31. Ilikuwa jioni ya siku hiyo ya Jumapili, wanafunzi walikuwa wamekutana pamoja ndani ya nyumba na milango ilikuwa imefungwa kwa sababu waliogopa viongozi wa Wayahudi. Basi Yesu akaja akasimama kati yao akawaambia, amani kwenu. Alipokwisha asema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi hao wanafunzi wakafurahi mno kumwona Bwana. Yesu akawaambia tena, amani kwenu. Kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Alipokwisha sema hayo, akawapulizia na kuwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Mkiwasamehe watu dhambi zao wamesamehewa, msipowasamehe hawasamehewi. Toma, mmoja wale 12, aitwaye Pacha, hakuwa pamoja nao wakati Yesu alipokuja. Basi wale wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Toma akawaambia, nisipoona mikononi mwake alama za misumari na kutia kidole changu katika kovu hizo na kutia mkono wangu bavuni mwake, sitasadiki. Basi baada ya siku 8 hao wanafunzi walikuwa tena pamoja mle ndani, na Toma alikuwa pamoja nao. Milango ilikuwa imefungwa, lakini Yesu akaja akasimama kati yao akasema, amani kwenu. Kisha akamwambia Toma, leta kidole chako hapa uitazame mikono yangu, lete mkono wako ukautie ubavuni mwangu, usiwe na mashaka ila amini. Toma akamjibu, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, je, unaamini kwa kuwa umeniona? Heri ya wale ambao hawajaona lakini wameamini. Yesu alifanya mbele ya wanafunzi wake ishara nyingine nyingi ambazo hazikuandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mpate kuwa na uhai kwa nguvu ya jina lake. Wapendwa katika Kristo, somo la Injili la leo linahusiana kabisa na maisha yetu sisi Wakatoliki, waamini wa Kristo wa Katoliki, ambao huwa tunakutana kila Jumapili kuadhimisha mafumbo ya imani yetu. Hawa wanafunzi tunaambiwa Jumapili wakiwa ndani tena wakajifungia. Kwa hiyo kanisa ilikuwa wazi, tuseme nyumba haikuwa wazi, ilikuwa imefungwa, wamejifungia ndani kwa sababu ya hofu. Hofu kwamba Wayahudi baada ya kuwa wamemuua Yesu wangekuja pia kuwawinda wao na kuweza pia kuwaua au kuwafanya ubaya. Kwa hiyo walikuwa wamejifungia ndani, lakini kinacho tuhusu hapa ni kusanyiko, kwamba ilikuwa ni siku ambao walikuwa wamekusanyika na wakajifungia huku ndani kwa sababu ya hofu. Wakiwa mle ndani, Yesu anawatokea, Yesu anawatokea milango ikiwa imefungwa na kuwasalimu, amani kwenu, amani kwenu. Kama tunakumbuka vizuri, Yesu wakati anafundisha akiwa tayari katika utume wake, alipokuwa anawatuma wanafunzi wake, alikuwa anawaambia nendeni katika miji ya watu au nyumba za watu, na mkiingia nyumbani mwao mwasalimu amani iwe katika nyumba hii, au mwatakia amani kwenye ile nyumba. No? Na sasa Yesu Anapoingia kwenye hiyo nyumba ambayo ni ya kusanyiko, ni ya sala, anawatakia amani wanafunzi wake, amani kwenu. Kisha anawaonyesha mikono na anaonyesha ubavu. Tunapata ujumbe gani katika siku hii ya kusanyiko? Yesu anakuja, anawatakia wanafunzi wake amani. Inatukumbusha kwamba sisi kila Jumapili tunapokutana katika sadaka takatifu ya misa kama Wakristo tukiwa tumeungana pamoja, Yesu anakuja, anakuwa kati yetu na anatuonyesha mikono yake, anatuonyesha ubavu wake na anatutakia amani. Kwa hiyo tukiondoka kwenda kupambana katika wiki kwa kazi na shughuli mbalimbali, tunaenda kupambana sio peke yetu, tunaenda kupambana tukiwa tuna furaha ya kuwa tumeshamuona Kristo na Kristo ambaye ametutuma sasa tukafanye kazi. Manake anatutuma kama wamisionari, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Manake katika kusanyiko la Jumapili, kwa sababu tunaambiwa hapa ilikuwa ni siku ya Jumapili, alafu siku 8 baadaye alipowatokea tena na Toma akiwepo, manake ilikuwa ni Jumapili iliyofuata. Jumapili hadi Jumapili siku ngapi? 7 au 8? Sijui, fanyeni mahesabu. Kwa hiyo siku 8 baada, tunaambiwa siku 8 baada, maana pale ilikuwa ni Jumapili, ukihesabu siku 8 baada utaangukia tena Jumapili nyingine. Siku ya Jumapili ni siku ambayo Wakristo tunakutana kwa ajili ya kuadhimisha mafumbo matakatifu, maana kwa ajili ya kusali, lakini pia kwa ajili ya kusikia neno la Bwana wetu Yesu Kristo, neno la Mungu. Na Yesu anatokea wakati wa maadhimisho hayo, wakati wa sala zetu hizo, kupitia neno lake, kupitia sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na anatutakia amani, kisha anatutuma. Anatutuma tuende tukafanye nini? Tuende tukafanye yale ambayo yeye hawezi kuyafanya tena, kwa sababu ameshafufuka, hayupo hapa kimwili, ila yuko ndani mwetu, na tunakuwa sisi sasa majibu ya sala za watu. Watu wanapoomba tunakuwa ni sisi tunajibu kwa vipawa au vipaji ambavyo Mungu ametujalia. Tunapotumwa twende ili watu waweze kupata huduma hiyo kutoka kwetu. Ndio maana anawaonyesha mikono akiwa anamaanisha huduma. Mnapoondoka mikono yenu iwe mikono ya huduma kwa wale ambao ni taifa la Mungu. Lakini anaonyesha pia ubavu ambao tunajua kwamba ni pale alichomwa ikatoka maji, lakini ikatoka pia damu, ikiwa inamaanisha uhai. Lakini pia ubavuni kuna moyo. Moyo ni kiungo ambacho kina majukumu ya kufanya nini? Ya kupenda, ya kupenda. Ni kiungo ambacho kinatusaidia sisi kupenda, kupenda wengine na kadhalika. Moyo ukiwa na kazi hiyo ya kupenda, usipokuwa na mafundisho na mazoezi ambayo Kristo alisema tuyafanye ya kusamehe wengine, utakuwa ni moyo ambao umejaa chuki badala ya kujaa upendo. Lakini ukiwa umejaa upendo, tutaupeleka kwa wengine, na kama Yesu Kristo tutawatakia wengine pia amani kwa kuwasamehe makosa yao. Sasa tukirudi katika swala la pili, swala la kwanza kwa nini nishasema ni Jumapili, siku ambayo tunakutanika kuadhimisha mafumbo matakatifu, maana kusali na kadhalika, kumsikiliza Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anakuja kati yetu tukiwa kwenye kusanyiko hili, anatuambia amani kwenu, maana yake anatutakia amani. Akishatutakia amani, ile amani hatutakii tu tubaki nayo sisi, anatuonyesha mikono, hii mikono ikiwa maana kwamba ni huduma, anatuonyesha ubavu ikiwa maana upendo, uhai, maisha. Tutoke sasa twende ili tukawatakie wengine yale ambayo tumeyapokea katika kusanyiko la sala tulilokuwa nalo, katika maadhimisho ya mafumbo matakatifu tuliyokuwa nayo. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, Yesu katika kuwatokea mitume wake hawa siku hii ya Jumapili, anawapa majukumu mapya ambayo alikuwa hajawapa mwanzoni. Mwanzoni alikuwa anawaambia waende wawatakie watu amani, wakae nao, wawafundishe wale watakacho karibishwa kwenye hizo nyumba, wakae huko, wawaambie kwamba ufalme wa Mungu umekaribia na mambo kama hayo. Sasa hivi anawaambia kwamba mpokeeni Roho Mtakatifu. Anawavuvia Roho Mtakatifu ili kupitia huyu Roho Mtakatifu waweze kufanya kile ambacho walikuwa wakifanya mwanzoni, kwamba uwezo wa kuwasamehe watu dhambi zao. Kwa Yesu anaweka sakramenti ya kitubio, sakramenti ambayo inatusafisha sisi, Tunasafisha ndani mwetu ili Yesu Kristo aweze kuwa na makao ndani mwetu, ili tuweze katika kutenda na kuongea iwe ni Kristo anayetenda na kuongea ndani mwetu. Ili kupata amani ya ndani, mtu anabidi awe amesha samehe makorokoro yale ambayo yanamfanya awe na chuki, jazba, visasi na kadhalika. Ukiwa na mtu wa chuki, jazba na visasi, huwezi kutenda kazi ya Mungu, kwa sababu kwa chuki yako, kwa visasi, kwa jazba na kadhalika, vinakuwa ni doa pale unapoenda kwa taifa la Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kwenda tukiwa na moyo safi, tukiwa tumeshasameheana sisi kwa sisi, lakini pia tunaenda ili tuweze kuwasamehe wengine kama vile Yesu Kristo alivyowasamehe wote waliomtendea maovu. Katika kioo pale msalabani anasema, Baba, na wasamehe wote kwa sababu hawafahamu au hawalitambui walitendalo. Kwa hiyo Kristo anawapa mamlaka mitume wake na maalifa wote wa mitume, maanake wanapokuja baadaye, baada ya mitume, maaskofu wote, mapadri wanakuwa na hili jukumu la kuwaondolea watu dhambi kupitia sakramenti ya kitubio. Na kwa nini kuwaondolea watu dhambi zao? Ni ili waweze kuwa na amani ya moyoni, wawe kuwa na amani ya ndani. Kwa sababu ukiwa umemkosea mtu au ukiwa hata umemkosea Mungu, unakosa amani ndani ya moyo wako. Ili kuipata hiyo amani upya, inabidi uende ukaungame dhambi zako, inabidi ukaombe msamaha kwa yule ambaye umemkosea. Sasa hapa unapoenda kuungama dhambi zako kwa padri, padri anakupa hiyo amani. Anakupa hiyo amani ambayo umeikosa ndani kwa kukusamehe dhambi zako. Lakini Yesu anasema pia tusiposamehe hizo dhambi hazitasamehewa. Kwa hiyo kaa kujua kwamba maalifa mitume na maalifa wao wamepewa hilo jukumu la kusamehe, lakini wasiposamehe hazitasamehewa hizo dhambi. Katika sakramenti ya kitubio, sio watu wazito kusamehe, sio watu wazito kutoa msamaha wa Yesu Kristo, kwa sababu sisi ni vyombo tu ambapo Kristo ameviweka ili basi huruma yake iweze kuwafikia wale wanaohitaji, wale wanaoililia. Kwa hiyo mapadri sisi popote tulipo, tukumbuke hilo kwamba kwenye sanduku la maungamo kuweza kuwasamehe watu dhambi zao, kwa sababu wanakuja kuililia hiyo huruma ya Mungu. Na tutambue kwamba tusipofanya hivyo basi wanakuwa watu hawajasamehewa. Sakramenti ya kitubio inawekwa hapa kwa hiyo kwa lengo hilo, ili tuweze kuwa na amani ya moyoni. Ndio maana nimesema kwamba wewe kama unafahamu ulishamkosea mtu au ulishatenda kosa kubwa, ukiwa bado hujaomba msamaha wa hilo kosa, huwa dhamira yako inakusuta, unakosa amani fulani ndani mwako. Ili kupata tena hiyo amani ndani mwako, unapaswa kwenda kuomba msamaha, unapaswa kwenda kutubu, unapaswa kwenda kujuta uliyoyatenda, ili uweze kuipata hii amani ambayo imepotea. Wanafanya maalifa wa mitume hii shughuli ya kusamehe watu dhambi zao au kuondolea dhambi zao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambao wanampokea kwa mpako waliopata wakati wa daraja la upadre kupitia mafuta matakatifu, mafuta ya Krisma, tunapata huyu Roho Mtakatifu, tunavuviwa huyu Roho Mtakatifu ambaye anatupa majukumu na mamlaka ya kuweza kusamehe dhambi kama Yesu alivyotuagiza tunapokuwa katika masanduku ya maungamo. Lakini kila mbatizo kwa nafasi yake, kwa sababu wakati wa ubatizo tunapakwa pia hayo mafuta, kwa hiyo tunampokea pia Roho Mtakatifu. Pia wakati wa kipaimara tunampokea pia Roho Mtakatifu. Kumbe kwa nafasi zetu pia kama Wakristo tumepewa pia jukumu la kusameheana. Ili nini? Ili kupeana hii amani, ili amani iweze kuwepo ya ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, mwenzako akija kukuomba msamaha kwa kosa alilokutendea, msamehe, kwa sababu unapomsamehe anapata hiyo amani ambayo Kristo ametujalia au ametutakia sisi sote. Sakramenti ya kitubio inakuwa tu kamili yule mtu anapoenda kuungama dhambi akiwa tayari ameshapatana na mjoli wake, ameshapatana na yule aliyemkosea, akiwa tayari ameshajaribu kupiga hodi kwa yule ambaye amemtendea baya, kuomba kwamba amsamehe. Unapokuja kuomba msamaha sasa kwa Mungu, unapaswa kuwa tayari umeshafanya hiyo hatua ya kusameheana na yule ambaye umemkosea, kwa maana kwamba kumuomba msamaha kama kuna kitu ambacho ulitenda hakifai, basi kukiri na kujaribu kuomba upatanisho. Kwa hiyo unajipatanisha na yule ambaye umemkosea, alafu sasa unakuja kujipatanisha na Mungu katika sanduku la maungamo. Ina maana kwamba hata mbatizwa una hayo mamlaka ya kufunga au kufungua, kwa maana kwamba ukiwa umekosewa, mtu atakuja kwako kuomba msamaha, uwe tayari kumsamehe, kwa sababu usipomsamehe inakuwa utendi kama Mkristo, kwa sababu Kristo baada ya kufufuka kwake ametupa haya mamlaka, akitambua kwamba tunapaswa kutenda kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Na matakwa ya Mwenyezi Mungu ni kwamba sio kwamba mdhambi aangamie, ila aokoke apate kuishi. Kwa hiyo tutumie vizuri uwezo tuliopewa kupitia Roho Mtakatifu wa kuweza kuwasamehe wengine dhambi zao. Watu wakikukosea, wakija kwako kuomba msamaha, wasamehe bila kinyongo, wasamehe bila walakini au kadhalika. Mpe nafasi mtu kujirudi, kurudi tena kundini, kurudi tena katika hali yake iliyokuwa mwanzoni ya kuwa na amani, ili aweze kutenda vyema katika maisha yake ya kihujaji hapa duniani. Kwa hiyo msamaha wa dhambi ikiwa na maana unatuletea amani ya kweli ndani mwetu, na kisha tuletea amani ya kweli ndani mwetu, tunaweza kwenda sasa kwa mikono yetu kufanya kazi ili kulijenga taifa la Mungu, lakini kwa moyo wetu kuweza kupenda kama Kristo alivyotupenda sisi. Tukumbuke baada ya ufufuko wake alisema kwamba mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi, nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo unaweza kufanya tu hilo baada ya kuwa na amani ya ndani. Kama huna amani ya ndani inakuwa ni ngumu. Ndio maana Yesu Kristo ametokea sakramenti ili tuweze kuwa na amani ya ndani na tuweze kufanya vizuri majukumu yetu ya Kikristo, yale ya kufanya kazi, kuwatumikia watu wa Mungu, lakini zaidi ya kuwapenda kama Kristo alivyotupenda sisi. Jambo jingine ambalo tunajifunza katika Jumapili hii ambalo la muhimu ni ile la kuhusu Toma. Toma ambaye hakuwepo wakati Yesu alipokuwepo, na huyu Toma anaitwa pacha, maana anaitwa pacha, kuna pacha wake. Na pacha wake ni nani? Pacha wake ni wale wote ambao hawaamini, wale wote ambao hawaendi kanisani. Kwa mfano alipokuja Yesu alitokea wakati kulikuwa kuna kusanyiko la sala, kuna watu hawaendi jumuiya, kuna watu hawaendi kanisani na kadhalika. Kwa hiyo mara nyingi hawapati kuguswa na Yesu Kristo kama wanaoguswa wale ambao wanaenda kanisani, wanaenda jumuiya kusali pamoja na kadhalika. Na kwa maana hiyo imani yao inakuwa ni haba, imani yao inakuwa ni haba. Wale ambao wanakuwa wanakusanyika pamoja, kusali pamoja, kufanya kazi pamoja, kukubaliana pamoja, kutenda matendo ya huruma na kadhalika, Kristo anakuwa kati yao na anajidhihirisha kwao kwa kupitia huduma wanayoitoa ya mikono, lakini upendo walionao kwa wale wanaowahudumia. Wale ambao hawaendi kanisani, wale ambao hawaendi kwenye jumuiya au kusanyiko la sala, wanakuwa wanakosa huo mwamko wa ndani, hiyo imani thabiti ya ndani ambayo inakutuma wewe uweze kweli kufanya kazi kwa mikono na kumpenda jirani yako. Ndio maana Toma hakuwepo wakati Yesu anapotokea, maana Yesu anashuka kwenye jumuiya au kwenye familia pale tunapokuwa tunasali pamoja, walipo wawili au watatu, mimi nipo kati yao. Kwenye mafumbo tunapoadhimisha mafumbo matakatifu, Yesu yupo kati yetu na anatutuma sasa kwenda kwa wengine. Kwa hiyo Toma anasema mimi nisipo tia kidole changu kwenye matundu yale ya misumari kwenye iliyopo kwenye mikono yake, na nisipo weka mkono wangu bavuni pake, sitaamini. Kwa maana kwamba yeye anataka kuona ile mikono ya Yesu ambayo ilitumika na ule ubavu wake ambao ulipenda, ndio maanake aweze kwenda sasa, aweze kuamini na kwenda Yesu kufanya kazi aliyofanya wengine. Lakini kwa nini hakuwepo? Hii inatuonyesha kwamba kosa lake kubwa la Toma ni kutokuwepo na jumuiya, kwamba baada ya kuona Yesu amekufa kwa jinsi aliyokufa yeye aliishia mitini. Nafikiri pia ni kwa sababu ya hofu na kadhalika, lakini aliishia mitini. Sio yeye peke yake, walikuwa pia wale wa Emmaus wawili, wanafunzi wawili wa Emmaus tunakumbuka walikuwa nao wanaondoka baada ya kuona hali hapa kuna kitu kieleweki, wakaamua sina yeye kuondoka. Wakati kwa wanaondoka pia Yesu aliwatokea. Pia tunajifunza kitu kingine hapa kwamba wale ambao hawaji kanisani, hawaendi jumuiya, hawaendi kwenye makusanyiko ya sala, sio kwamba Yesu anawatupa. Yesu bado anaenda kuwatafuta kule walipo ili waweze kurudi kundini, na yuko tayari tena kujidhihirisha kwao kupitia huduma na kupitia upendo wa kweli, ili waweze na wenyewe kuchukua majukumu aliyokabidhi wanafunzi wake wote, wafuasi wake wote, yale ya kwenda kuhubiri habari njema, lakini zaidi kuwasamehe watu dhambi kama Yesu alivyotusamehe sisi sote. Kwa hiyo atatokea tena kwa Toma aitwaye Pacha. Kwa hiyo hata kwa wale wengine wote ambao hawaamini, wale wote ambao hawaendi Kwenye makundi ya sala, waende kwenye jumuiya, waende misa, Yesu atawatokea tu bado na kuweza kuwagusa tena mioyo yao ili waweze basi nao kuingia katika kundi hili la wale waliotumwa na Yesu Kristo ili kutenda kazi yake hapa duniani katika safari ya kihujaji tukielekea mbinguni. Kwa hiyo tusinyosheane mikono, wewe Bwana uamini au kadhalika. Tuko wengi ambao hatuamini bila kuona, wengi mpaka aone huduma, wengi mpaka asikie kupendwa ndo aweze kujitolea kwenda kwa mwingine, au ndo aweze kumsamehe mwenzake. Anataka ashike kwa mikono, ahisi kabisa kwamba kuna upendo wa kweli ndo aweze kusamehe. Kuna ule uhaba wa imani kabla mtu hajashika au hajaona. Hiyo ni tunabidi tulishinde hilo. Yesu Kristo anasema heri wale ambao wanaamini bila kuona au kushika. Kwa hiyo basi tutambue kwamba wengi wetu pia ni kama Toma ambao hatuamini kirahisi rahisi, lakini basi baada ya kuamini kama Toma, baada ya kupata fursa ya kushika au kuona, japokuwa katika simulizi atuambie kwamba alishika na kuona, lakini baada ya kuwa na uhakika kwamba huyu ni Yesu tu mwenyewe, alikiri tu Bwana, Bwana wangu na Mungu wangu, kwa sentensi ambayo ni nzuri sana ambayo haijatumika popote katika kukiri imani. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa haamini, anakuja kuamini na anatoa maneno ambayo ni mazuri sana ya kukiri imani ambayo hajawahi kusikika hapo kabla. Ikiwa na maana kwamba wale ambao hawaji kanisani, hawaji jumuiani, hawapo kwenye makundi yetu ya sala na kadhalika, siku wanapokuja wakiongoka kweli kweli, wanakuwa pia bora hata kuliko wale ambao wamekuwepo siku zote. Anaweza akatoa pia ushuhuda ambao mzuri kuliko ambao umewahi kutokea katika makusanyiko yetu ya sala na kadhalika. Kwa hiyo basi ujumbe ndio huo ule wa kusameheana dhambi ili tuweze kupata amani ya kweli moyoni. Yesu anatumia maneno haya mara tatu, amani kwenu, amani kwenu, napotokea kati Toma yupo, amani kwenu tena. Maana tunapaswa kuwa na amani ili tuweze basi kufanya kazi ya ushuhuda kupitia mikono yetu, manake huduma, na hasa kuweza kumpenda jirani yetu kama Yesu alivyotupenda, ikiwa na maana kwamba ya kuweza kutoa maisha yetu pia kwa ajili ya wengine, tukifuata kielelezo ambacho ni Yesu Kristo mwenyewe. Basi niwatakie Jumapili njema, Jumapili ya pili ya Pasaka iwe Jumapili njema kwenu, na Kristo mfufuka awabariki. Haleluya, haleluya.